Fabrice Ngoma amepitisha mpira lakini umekataliwa na Hassan Kibailo. Leandre Onana. Onana jaribu kusogea na mpira. Onana! Who is this guy? Why? Bao la namna gani analifunga Leandre Essomba Onana? Anawanyanyua mashabiki wa wekundu wa Msimbazi, mashabiki wa Lunyasi ndani ya Majaliwa Stadium. Wanarudisha matumaini tena, wanaendelea kufufua matumaini kwamba wanahitaji ushindi katika mchezo huu. Haungurumapo Simba, anacheza nani? Leandre Essomba Onana alisogea, akasogea tena, akaangalia, akapeleka risasi ya moto ile. Alishindwa Deriki Mkombozi, alipewa ugali. Angalia, Mkombozi alifuata, lakini ikashindikana. Leandre Essomba Onana katika mazingira ambayo Simba inahitaji matokeo, wakiwa na Leandre Essomba Onana, basi mambo yanakuwa televien. Jaribu kuondoka na mpira Frank Magingi atakwenda, lakini amefanyiwa madhambi Magingi Frank. Fred Michael Kublan alikuwa wa kwanza, lakini Fabrice Luamba Ngoma akamweka chini Frank Magingi. Ayub Semtawa amejaza ndani huko, anacheza mpira kwa kichwa lao. Ni Kevin Kongwe Sabato Kiduku, mwite jina lolote lile ambalo utapenda. Anaonyanyua Southern Killers, anaonyanyua mashabiki wa Namungo ndani ya uwanja wa Majaliwa. Wana level scoreboard Namungo, wanawajibu Simba. Rangi ya madini inapepea zaidi. Wanamwambia Ayubu Lakred kwamba hapa ni nyumbani, hapa wanahitaji alama tatu. Lakini Namungo walitangulia, lakini Simba walitangulia, wao wakasawazisha. Nini kitafuata? Ni Fabrice Ngoma Luamba, ilikuwa mtego ule, akafanya madhambi ndani ya boksi ya 18, kinapelekwa kichwa cha moto. Ni experience, ni uzoefu wa hali ya juu ambao anauonesha Kevin Kongwe Sabato Kiduku. Umetengwa mpira ndani kule, mwamuzi ameona alichokifanya Hamisi Khalifa. Ulijazwa mpira ndani kule, lakini Hamisi Khalifa akafanya madhambi kwa Hamisi mwenzie. Ilikuwa ni clash of Hamisis. Edwin Balua! Wanachokiona Namungo, signals inakataa, network inagoma kabisa. Saa itakuwaje? Who is this guy? Kwa nini? Wanachojiuliza Namungo, kwa nini huyu kijana amepita mbele yao? Kwa nini huu mpira umepita mbele yao na kuingia ndani ya net? Wanatakata wekundu wa Msimbazi Simba kwenye dakika ya 70 ya mchezo. Hamisi aliutafuta ubaya kwa Hamisi, na alichokifanya Edwin Balua ni kujaza mpira ndani ya net. What a free kick! Edwin Balua anapeleka barua, anapeleka salamu kwa Jonathan Nahimana, mpira unajaa ndani ya net. Anawaambia mashabiki wa Simba, umiliki wa kabumbu asilimia 46 kwa Namungo, 54 kwa Simba. Pasi nzuri imepitishwa ile, Meddie Kagere amenyanyua mpira ule katika nafasi. Oh! Mali imejaa kambani. Wanaandika bao la kusawazisha Southern Killers kwenye mazingira ambayo hauamini. Namungo wanaandika bao la kusawazisha. Saa itakuwaje? Unbelievable! Usioitegemea, usioiamini, imetokea hapa Namungo, imetokea Kassim Majaliwa, Ayubu Lakred.
Jazo ndani pale, wakapishana hesabu kati ya Ayubu Lakred na Kenneth Juma. Tazama, mawasiliano hayakuwa mazuri, mawasiliano hayakuwa rafiki. Nani aliyepita mbele ya Ayubu Lakred? Ni Kenneth Juma Wilson.